Ya jina langu ni Maunga Junior, tupo kwenye shamra shamra kuelekea dabi ya Kariakoo. Stori mitaani ni moja tu kuelekea kwenye huo mchezo, mchezo mkubwa, mchezo ambao unawakutanisha wababe wa soka la Tanzania, Simba dhidi ya Yanga, mchezo ambao dakika 90 ndizo ambazo zitaamua nani kuondoka na alama tatu ama nani kuondoka na alama moja. Tukumbuke kwamba mpaka hivi sasa Yanga Afrika wao wanashikilia rekodi ya kumfunga mnyama Simba mabao 4-0. Na hapa leo tuko na Uchebe Yanga, shabiki kindakindaki wa klabu ya wananchi Yanga Afrika. Tunajua hivi sasa namna hali ilivyo, kila mtaa unazungumza kuhusiana na hiyo dabi na mashabiki nao wakitambiana kwamba bwana, mimi nakufunga, na huyu akisema kwamba nataka nifute uteja. Awamu nne ni nyingi kweli kweli. Tutaenda kupata tathmini yake na yeye atatueleza tambo zake kuelekea kwenye mchezo huo. Kabla sijaenda kuzungumza na Uchebe, nataka nikupe habari njema wewe mwa Tanzania ambaye una kifurushi chako ambayo unataka kusafirisha kutoka hapa Dar es Salaam na kupeleka mkoa wowote hapa nchini Tanzania. Paxi Transportation, hao jamaa wamejisacrifice kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kifurushi chako wanakitoa Dar es Salaam na kupeleka mkoa wowote kwa umaridadi na usalama wa hali ya juu kweli kweli. Wanapatikana pale Kariakoo, wanapatikana Shekilango, lakini pia wana ofisi zao mpya ambazo zinapatikana Mwenge. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kufika kwenye ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Paxi Transportation. Uchebe
Yes, mwenyewe bwana.
bwana, dabi ya Kariakoo
Mwamba mwenye ndevu za gharama kuliko klabu ya Makoro bwana.
unawapelekea moto.
Sikiliza bwana, yaani unajua ukweli utabaki kuwa ukweli tu.
Ndio
Ndevu zangu zina thamani sana na ndio maana najidai nazo bwana.
kikosi hiki cha mnyama.
Sikiliza, unajua ukichukua wachezaji wao, mashabiki wao, umenielewa?
Yeah.
Tunaweza kusema kama upande huu hapa vinakuwa vinyoleo.
Awe bwana wewe.
Mimi nakwambia unaweza kuhisi kama natania.
Acha.
Huo ndio ukweli. Yaani chukua matunzo ya hapa hivi. Yaani hizi bado zimejaa sana hizi.
Yeah.
Umeziona? Hizi bado zimejaa sana. Yaani chukua mashabiki, yaani kila kitu ambacho kilichopo pale kwa Makoro, piga thamani yake, bado upande huu haifikii.
Yeah. Una vitu vyako wewe bwana. Tarehe 8 hii hapa. Zimebakia siku mbili pekee kuelekea dabi ya Kariakoo. Joto ni jingi. Una imani utatoboa Uchebe? Hujasikia? Una imani utatoboa Uchebe?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua nini? Sio kama nimekudharau.
Ndio.
Umenielewa? Maunga, mimi nakubali.
Ndio.
Kinyama.
Ndio.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Umenielewa?
Ndio.
Mgonjwa yupo kwenye matibabu.
Yeah.
Mgonjwa yuko kwenye matibabu.
Kwa matibabu
Dozi yake imeandikwa siku 5 mpaka siku 7. Siku 5 mpaka, umenielewa?
siku 7. Ndio.
Amesha kunywa dozi siku 4. Tarehe 8 anakunywa siku ya 5. Anakuwa anasubiri siku ngapi?
Siku 2.
Akimaliza hizo dozi za siku 2, kama ina maana amekamilisha siku 7. Akishakamilisha dozi ya siku 7, umenielewa? Sasa ataangalia, je, anaona kuna hali ya mabadiliko au maumivu yanazidi, ili arudi akamuone daktari.
Bwana we.
Umenielewa? Sasa nini tunachowaambia ndugu zetu?
Ndio.
Kwamba mchezo wa tarehe 8 wasije akaja wakidhani wanacheza na Coastal Union, wasije wakaja wakidhani wanacheza na Kagera Sugar, wasije wakaja wakidhani wanacheza na nani?
Ndio. Mungu.
Na Mungu bado unajua
Nani? Mashujaa. Nani tena?
mashujaa mkubwa bwana kwao.
Mashujaa mkubwa kwa mnyama.
Mkubwa. Walienda kule walipata dakika za jioni sana. Na tena msaada ambao ulikuwepo ni zile nini tunaita kompyuta zilisaidia kuonekana ubora wa picture.
Timu gani unataka wewe?
Umenielewa? Ila kiuhalisia biashara ilishakuwa imewakata.
Ngumu.
Sasa nini tunaenda kuambia?
Ndio.
Hii dabi sisi wanayanga tumejipanga kweli kweli. Kadri wao wanavyosema, wanavyojinasibu kwamba wako ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Nataka tuambie dabi hii hawatoboi.
Mtano anasema kwamba msimu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama mlitegemea mtafanya fanya vitu fulani hivi, mwaka huu vilinge vimefungwa msimu.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, nakukumbusha tu.
Nikumbushe.
Au umesikia maneno mengi sana wakisema kwamba hii game itachezwa tarehe 9.
Tano.
Mara tunaona kwenye nyavu goli ngapi? 3. Hiyo ni dalili tosha kwamba dozi tunayowapa inafanya kazi.
Acha
Umenielewa? Dozi tuliyowapa inafanya Inafanya kazi.
kazi. Wanasahau mpaka tarehe.
Nataka nikwambie kitu kimoja Bwana Maunga kutoka Mpenja TV.
Ndio.
Kitu kitamu, share na wenzio.
Kabisa.
Upo hivi. Hii tarehe 8 tunawakumbusha.
Ndio.
Tarehe 8 ya kwanza kabisa tunakutana nao.
Ndio.
Zawadi Mauya alimwaga unga
Chuma.
chuma wakalala. Tukaenda tukasema hiyo haitoshi, tutafute tarehe 8 nyingine.
Ndio.
Umenielewa? Tukawaleta tarehe 8 nyingine. Umenielewa? Alikuwepo Dr. Hayati John Pombe Magufuli ambaye rais wetu wa awamu ya 5.
Ndio.
Alikuwepo pale anashuhudia ile dabi. Amevaa jezi ya Simba na Yanga, akasema wacha nishuhudie. Leo wamesema wanajaribu kupindua meza hii tarehe 8 hawezi kufurukuta. Tukamwambia asante, karibu kwenye Kilinge baba, ushuhudie mtanange mzuri. Bernard Morrison kawatufua.
Naikumbuka Baraka Mpenja alivyokapiga cheke tu, cheke tu.
Ndio maana nimesema unajua hivyo vitu vya Yohana Mbatizaji, namuita Baraka Mpenja mwamba Umalila mwenyewe, Baraka Mpenja Yohana Mbatizaji kutoka milima ya Umalila kule.
Unamwita nani?
Hacha kabisa huyu mwamba bwana.
Kwa unawaambia nini kuelekea tarehe 8 ya mwezi?
Sasa nataka nimwambie hii dabi kwanza nilikuwa napenda sana. Kama nilivyosema kutoka mwanzo, natamani kama bodi ya ligi ambavyo imeamua, bodi ya ligi TFF pamoja na kamati ya waamuzi ambavyo imetuandalia somo maalum kwa ajili ya viala kwa waamuzi wetu.
Ndio.
Nilikubali sana TFF, bodi ya ligi pamoja na kamati ya waamuzi. Unajua tumekuwa ni watu wa kulalamika challenge za waamuzi.
Ndio.
Naamini kuanzia sasa na kuendelea hutasikia kilio cha Mtanzania yeyote au mpenda mpira akilalamikia waamuzi. Amini nakwambia, hiyo biashara ameenda kuiua.
Mambo yako murwa.
That's why umeona wamemtangaza Ahmed Arajiga.
Chuma kweli kweli.
Chuma kweli kweli, huko akisaidiwa na Mohamed Mkono, na huko anasaidiwa na nani yule nimemsahau kidogo.
Ndio.
Umeona hao watu ni watu wa Arajiga. Arajiga
Ni icon ya Tanzania huyo.
ni icon ya Tanzania katika marefari. Huyu mwamba bwana, naomba kama kamati ya waamuzi, bodi ya ligi, TFF wamjengee mnara wake.
Ndio.
Sanamu lake liwepo.
Arajiga huyo.
Sanamu lake liwepo, ni bonge ya mwamba.
Liwepo. Anajua.
Umenielewa?
Yeah.
Nje ya makosa kibinadamu. That is why kwamba kama uamini makosa ya kibinadamu, kwa nini zinakuja viala?
Kwamba marefari wanakosea.
Wanakosea, ni binadamu na yeye. Ndio maana wanakuja wanaleta kitu ambacho kitamsaidia pindi ambapo anakuwa hana uhakika na tukio.
Kama wanakuelewa hivi.
Umeelewa? Sasa nini tunaenda kusema kwenye dabi sasa?
Ndio.
Huyu ni mwamba kweli kweli, na mimi namkubali sana.
Ndio.
Na ameshachezesha michezo yetu mingi. Hasa tukianzia kwenye game ya Azam, tuliona ubora wake.
Ndio. Ndio.
Mpaka anatoa kadi nyekundu kwa Ibrahim Bacca.
Ndio.
Ulisikia wana Yanga tunapiga kelele?
Uliamini kwamba kitu anachokifanya ni sahihi.
Ni maamuzi ya refari. Ametafsiri sheria 17 za mchezo.
Ndio.
Na mwisho wa siku tulikubali matokeo. Haikutosha. Tuna mchezo mwingine alichezesha Samuyo na tukupata matokeo.
Yeah.
Kumbuka huko nyuma alishachezesha dabi Simba na Yanga. Na Yanga tukakosa matokeo. Simba kapata matokeo.
Na ile dabi ya kufatano refa ni huyu huyu.
Sasa ndio maana nataka niwaambie. Unajua ndugu zetu hawampendi sana Arajiga.
Ndio.
Hawampendi sana.
Watani wako hawa.
Hawampendi. Sasa asiyemtaka kaja.
Asintaka?
Kaja. Tunaenda hii tarehe 8. Ishara. Naomba ulinzi uongezwe. Kwa sababu ni kitu pekee ambacho kitaenda kutokea cha ajabu sana.
Rudia tena.
Hii historia naweza kuenda kuisema. Iliwahi tokea mwaka 68 69.
Kumbukumbu tunazungumza.
Sijakosea. Enzi hizo unakutana na kina Twana Manara, unakutana na kina Zimbwe, akina Abraham, walikuwa wakilisakata kabumbu pale.
Ndio.
Makolo alichakazwa vibaya sana. Hiyo historia hawataki kuisikia kabisa kabisa. Kabisa kabisa, mimi nakwambia. Sasa nini kinaenda kutokea huu msimu?
Msimu.
Huu msimu 2024-25 hasa game ya tarehe 8 ni historia nzito kwao inaenda kuwakuta, na ataenda kupigwa kichapo kizito.
Yeah. Yeah. Hamna chuma ngapi?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Stefan Aziz Ki, mwamba wa Kadugu, mimi binafsi namuita Traore.
Yeah. Yeah. Yeah.
Traore.
Ndio.
Umenielewa?
Yeah.
Traore kutoka Burkina Faso.
Ndio. Yeah. Chuma tatu. Zile zile ambazo nazungumza.
Hamisa Mobetto, Hamisa ameshasema naomba kanifanyie wonders no matter how shemeji zako wafly.
Mobetto.
Kwa chuma ngapi?
Tatu.
Kafanye maajabu. Kafanye maajabu.
Maajabu.
Kafanye shemeji zako chuma ngapi?
Maajabu. Wafurahi. Tatu.
3.
Usikimbie siku hiyo. Pokea simu zetu Uchebe.
Mimi tena? Mimi tena? Wewe, nataka nikupe kwanza utamu mwingine.
Nipe utamu.
Tunaye Prince Dube Mpumelelo anataka rudishe enzi akiwa Azam, kwamba niko upande wa pili wa Yanga, nina uwezo kupiga yale magoli.
Yeah. Yeah.
Ile anaenda kuwajibu pale tarehe 8. Lakini pia bila kumsahau Clement Mzize, Lamine Yamal, mari kweli kweli, rocket shoot, mpaka leo Kafu bado anajadili Yanga ametoka kweli kwenye haya mashindano au bado yupo, wai goli lake bado linaishi.
Au yupo.
Clement Mzize achana naye, yule ni Lamine Yamal mtupu mtupu wa Barcelona pale.
Bwana
Unajua hiyo au hujajua?
ndio unanipasha bwana.
Sasa nataka niwaambie, sijaona kiroboto ambacho kinaweza kikarukaruka kikasumbua safu yetu ya ulinzi huku. Nikiwa nimemweka Israel Mwenda, nikiwa nimemweka Baka, nikiwa nimemweka Dickson Job, nikiwa nimemweka hapa juu Shadrack Boka, mrefu kuliko nguzo ya umeme, muda wote anapigisha shoti tu.
Boka. Bwana, mimi najua una vitu vingi sana vya kuzungumza. Na umezungumza vitu vingi vyenye umuhimu sana siku ya leo. Maliza, ongea na mashabiki wa wananchi Yanga Afrika ambaye hawajakata tiketi kuelekea siku ya tarehe 8.
Mimi nataka kwanza nikuonyeshe tiketi yangu.
Nionyeshe tiketi baba.
Unakuaje bwana kama hujakata tiketi yako mpaka sasa hivi? Unakuwa kama mmoja wa wazururaji bwana. Umenielewa?
Ndio.
Tiketi yangu hii hapa na kadi yangu hii hapa. Hebu isome mwenyewe. Na uzuri wake nimekata sasa hivi Jangwani pale. Kilo safi.
Ngoja nisome bwana, watu washuhudie.
Waambie tu watu wajue. Unajua mambo mazuri kama haya.
Mtaa kwa mtaa na NBC wakala. Sasa huku siko huku.
Hii soma hiyo bwana.
Tiketi ya. Ticket information category VIP B 30,000.
Umeona? Sasa nataka niongee na shabiki na mwanachama wa Yanga kwamba hii mechi ni yetu.
Ndio. Ndio.
Viongozi hatuna sababu ya kwamba viongozi wetu hawana sababu ya kusimama sasa hivi kuanza kupiga tarumbeta kama upande wa pili.
Yeah.
Sisi wana Yanga tunajielewa, tunajua mpira.
Na pesa mnazo.
Pesa tunazo na tunatamba nazo. Tunatoa man of the match. Kwai tuanze kuhamasishwa tena kukata tiketi. Sisi wenyewe tunahamasishana, inatosha. Hatuhitaji tena kumuona Ally Kamwe akisimama akianza kusema kwamba hebu tukate tiketi, sio kuandaa matamasha ya kuhamasishana. Sisi wenyewe kila mmoja awe balozi. Oya, amekata tiketi tarehe 8 tuhakikishe jamaa tunampatia dozi yake.
Na uwanja uko full out.
Uwanja uko furu, kijani na njano. 10% tu tunahitaji wale waombolezaji.
10.
10% tu tunahitaji za wale waombolezaji waje kuomboleza ule msiba wao, tunavyowasomea wosia wa marehemu. Sisi hatuna mbambamba.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Hatuna.
Mbambamba.
Sasa itakuwa maajabu kuona dabi hii inapigwa,
Yeah.
unaanza kusimuliwa matokeo
Au unaangalia kwenye television.
kwenye television, kwa sababu haki ya matangazo nao wanatakiwa tulipie, kwamba inatakiwa sisi wanayanga wote tuende full house pale Benjamin Mkapa.
Ndio. Ndio.
Tukitoka hiyo game naamini inarushwa siku ya pili yake, ni siku ya Jumapili, saa kuanzia saa 4 saa ngapi, tuende tukaangalia marudio baada ya kulipia kifurushi cha Azam 28,000, tukarudia nini maamuzi kwamba jana ilikuwaje, mgonjwa wetu alitaka kutapika dawa
Ndio. Yeah. Nikushukuru sana. Mimi nikushukuru sana.
Bwana, Uchebe ana vitu vingi sana. Ameongea fakti nyingi kweli kweli siku ya leo. Mimi nikisema kwamba nimpe maua yake mapema, lakini bila shaka umeweza kuelewa kile kitu ambacho amekizungumza siku ya leo kuelekea siku ya dabi ya Kariakoo. Mimi siwezi kujaji juu ya kile kitu ambacho amekizungumza kwa sababu yeye ana haki ya kuzungumza kuhusu watani zake wa jadi. Mimi nani nipinge? Jina langu ni Maunga Junior, kwa upande wa kamera amesimama Wilvin Trending. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo.